Yabtalika Allah subhanahu wa ta'ala bil marad, Allah wakati mwingine akupa mtihani wa maradhi, liyuarrifaka bidha'fik, ili akukumbushe kwamba wewe ni mwanadamu na wewe ni dhaifu. Lengo la kukukumbusha udhaifu wako, anakupa maradhi ili uzidi kuwa ni mnyenyekevu, kwa sababu ni jambo ambalo linajulikana pale mtu anaposhikwa sawasawa na maradhi, ananyenyekea, anakuwa dhaifu, anambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine Allah jalla wa ala anapenda kusikia aninul marid, yale malalamiko, manunguniko, lakini unapokuwa unaelekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya ugonjwa. Allah jalla wa ala anakupa mtihani wa maradhi liyakhtabira imanaka wa sabraka waridhaka biqadari llahi jalla wa ala. Anakupa mtihani wa maradhi ili aitazame imani yako, aitazame subira yako, lakini atazame ni kiasi gani unaridhika na qadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin al-aqdaru al-mu'lima, zile qadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye kuumiza, zinazoigusa nafsi, Allah anataka akutahini katika eneo hilo la subira, ni kiasi gani unavumilia juu ya kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maeneo ambayo waumini wanateleza mno wakatoka katika mstari wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mtihani wa maradhi. Hapo ndipo hufunguka mlango wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale muumini anapoumwa akaugua, yatawajjahu biqalbihi ila Allah jalla wa ala, anauelekeza moyo wake kwa Allah tabaraka wa taala, li'tiqadihi annahu subhanahu wahda huwa shafi. Anajielekeza kwa Allah kikamilifu kwa sababu ana yaqini, ana itikadi isiyokuwa na chembe ya shaka kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ashafi, ndiye mponyaji, kwamba Allah jalla wa ala peke yake ndiye mponyaji. Miongoni mwa sababu zenye manfaa za kisheria ambazo unatakiwa uzitumie pale Allah jalla wa ala anapokujaribu akakupa mtihani wa maradhi, al-istishfa bi kalami Allah jalla wa ala. Katika njia zinazokubalika na sheria za kukabiliana na mtihani wa maradhi ni kujitibu, ni kutafuta sababu za shifaa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo Allah anasema ameteremsha katika Qur'ani shifa, ponyo, tiba, wa rahmatul lilmu'minin. Na ameijalia hii Qur'ani ambayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala kuwa ni rehma kwa waja wake waumini. Wa'lamu rahimakumullah, najueni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, anna al-asla fil istishfa'i war-ruqya an yaqra al-maridu ala nafsi. Asli katika kuitumia Qur'ani kama shifa, kuwa na yaqini kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tiba lil amradhi alhissiyati wal ma'nawiyya, kwa maradhi yanayoonekana na yasiyoonekana, kwa maradhi ya viwiliwili na maradhi ya nyoyo zetu. Asli ni kwamba mtu ajitibu mwenyewe, ajisomee mwenyewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kwa sababu pale unapoumwa, maumivu unayoyahisi katika mwili wako, wallahi hakuna mwingine, hata kama utamsimulia kiasi gani, anayeweza kuhisi kama unavyohisi wewe. Lakini Allah tabaraka wa taala akijalia maneno hayo uliyasema ikawa ni sababu ya kupona, shukrani zako zote utazielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi kuzielekeza kwa kiumbe.